Asante kwa kuchagua Special 4u TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Ndio nipigwe risasi. That's a fact. I want to tell my people. Nyinyi ukisikia nimeuawa, nimesema.
Nikushukuru sana sana kwa kuwa karibu na Special 4u TV na hizi story ambazo tunazizungumzia hapa, na kubwa zaidi tunazungumzia kuhusiana na muhusika ama mshukiwa wa kifo cha Charles Ong'ondo Were, mbunge wa kule Kasipul ambaye alifariki dunia tarehe 30 ya mwezi wa 4 wa mwaka 2025 baada ya kupigwa risasi pale katika roundabout ya City Mortuary karibu kabisa na sehemu ambayo I think alipelekwa after kifo, ama after kifo alipelekwa hospitali, lakini also alipelekwa pale. Sasa nani huyo ambaye anashukiwa? Baada ya kufanyika uchunguzi wa kutosha na DCI kuweza kureveal secret na kuweza kusema kuna mtu mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Philip, ye ambaye ametajwa kwamba ndiye anayeshukiwa kuwa muhusika wa kifo cha Charles Ong'ondo Were. Kupitia ukurasa wao wa X, DCI Kenya wenyewe wameweza kuposti statement na picha wakisema maneno haya hapa ambayo nayasoma kwa kimombo. Wanted for murderer, the Directorate of Criminal Investigations requests Philip Nahashon Aroko to surrender immediately to the nearest police station. He is a person of interest in the ongoing investigation into the brutal murder of Hon Charles Ong'ondo Were. Compliance with this request is mandatory. We also appeal to anyone with information regarding his whereabouts to contact the nearest police station or use our toll-free numbers 999 11 112 or Fichua kwa DCI in the bracket 0800 722 203. All information provided will be treated with the utmost confidentiality. So hicho ndicho DCI walichokiweza kukiposti, na wakiposti picha hii hapa ya huyu ambaye unamtazama anayejulikana kwa jina la naweza kusema Philip Nahashon Aroko, wakisema ndiye mtu anayehusika na kifo cha Charles Ong'ondo Were. Sasa mimi nikasema kwamba je, ni muhusika ama ni mtu ambaye anashukiwa tu? Inawezekana ni yeye ama si yeye. Kupitia hapa Special 4u TV, unajua siku zote stories zinakuaga mingi sana, kila mtu atazungumza yake. Mi nasema tu pole kwa familia ya Charles kwa kile ambacho kimetokea, lakini tukumbuke pia kuna kwenye maisha haya kuna upande wa giza na upande wa mwanga. Wakati watu tunaona yale mazuri watu wanayoyafanya ama mafanikio yao yanapopita kushoto kulia, hatujui pia mabaya yao ni yapi ambayo wanayafanya gizani, kwa sababu wanasema percentage kubwa ya wanasiasa na watu maarufu hufanya mambo yao usiku sana, usiku wa manane, ambapo mengi yanatokea, biashara nyingi za hovyo hufanyika. Lakini asisemi kwamba kifo hiki kimesababishwa na biashara za ovyo, hapana. Ninachozungumzia ni kwamba katika maisha kuna upande wa mwanga na kuna upande wa giza. Huwezi jua ni nani mbaya wako, ni nani mzuri wako. Sometimes mnaweza mkawa mnafanya wote yale yale mazuri kwenu, inaweza kuwa mabaya kwa watu wengine, lakini mazuri kwenu mkiwa kama marafiki. Lakini nyinyi kwa nyinyi, kutokana na tamaa, kuna wale ambao watataka kumgeuka mwenzao na kusababisha kifo ili wabaki wakimiliki kila kitu ambacho kipo katika hii dunia. Sasa hapo ndipo utakapotakiwa kuamini kwamba shetani sio jini, sio kitu ambacho ni cha kutisha sana. Mashetani ni ndani kwa ndani. Pale unapochange your behavior na kuwa mtu mwingine mwenye utofauti na wale ambao wako sahihi wanaoishi na jamii vizuri, basi wewe ndio shetani. Sio kwamba shetani kuna likitu likubwa la kutisha lenye Pembe na kila kitu, ambapo kama wazungu walivyomchora mtu mweusi ama shetani ni kitu cheusi kinavaa manguo meusi ama mekundu ndo shetani. Halasha, mimi nakukumbusha shetani unaweza ukawa wewe mwenyewe kutokana na behavior yako kuweza kubadilika. So be simple, be social. Mimi nasema tu RP Charles Ong'ondo kutokana na kile ambacho kilimpata ya kazi yake aliyepiga risasi ina makosa bwana, lakini kazi ya Mungu haina makosa, si ndio hivyo tunasema? Be simple, be social. Jina langu Jack Special kutokea Special 4u TV.